Yes, mambo vipi? Welcome back to Chizzi Call Center. Mimi nitakuwa Rapcha Sayantist. Hii hapa hivi inaitwa Chizzi Podcast. Kwa wale watu ambao unajua ni mara yako ya kwanza ya pili kuona video sample hii kutoka kwa hii channel, basi inaitwa Rapcha Call Center. Ni mambo ambayo tumekuwa tukifanya sasa for the last one week. Just one week. We keep saying over and over and over and over again for the last one week. Tumekuwa tukifanya hii mambo na imekuwa mzuri sana. The reactions on TikTok, the reactions on Facebook, the reactions on YouTube. As in, me personally, I love this. So mi nakujanga hapa kwa nyumba. Kama hii mambo sasa unaona hiyo nilikuwa nacheza kidogo. Unajua mi nakuanga shabiki wa Arsenali. Na nikiona ni kama umekuja, especially kama umekuja kuona mpira kwangu, nione ni kama tunaongea mbaya. Saa ile tumechapwa kama mbili nunge, game ikiisha nachukuanga hii. Mimi sitakangi mambo mingi. Kama ilikuwa Arsenal Newcastle, game ikiisha ndio hiyo uchungu, yani kuna mahali itatokea. Game ikiisha naweka pale katika runinga Arsenal versus Newcastle na itandika 30-0. 30, hakuna mchezo. Aya ai. Unajua saa ingine watoto wangu wananiangalianga wanashindwa, huyu mzee, huyu mzee ako sawa kweli? Naambia tokeni mbele ya TV nyinyi, wacheni ujinga. Silali na hasira. Ai, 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 ai. So nikimaliza hiyo kazi yote nakuja hapa naanza kufanya hii kitu ambayo inaitwa prank calls, ama just calls. Unajua sometimes inakuwa very serious calls, sometimes ni just pranks, girlfriend, boyfriend, just vitu za juju, lakini saa ingine inakuanga ni vitu serious, Serious stuff. Na saa zingine zinakuanga call ambayo hata hazijatoka Kenya, zimetoka hata zinatoka hata ng'ambo, nakuambia ni mambo. But before nianze any video, huwa napenda kucheck the reactions on the last video. Sababu kuna watu wengi sana ambaye unajua they love the vibe. Na mimi unajua my background is radio, even though sasa nafanya podcasting, nafanya hiyo on YouTube, but my background is radio, and radio is a very interactive kind of thing. So napenda kuinteract na wale watu ambao walikuwa on my last video. Wacha niangalie tu watu wawili ama watatu. Victor Kiprono, unasema Rapcha wewe ni chizi. Of course mimi ni chizi. That's why inaitwa Chizzi Podcast. Unajua watoto wangu saa ingine wananiangalianga. Unajua saa ingine napatanga mtoto ananiangalia tu. Sasa nilikuwa naangalia labda kitu. Mbona ananiangalia nashindwa huyu ni babangu kweli? Sababu this kind of madness. Ay, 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 baada MVN umeandika mbwaya, mbwaya, yeah, mbwaya. Rada safi chaji. Hao ni wale mashabiki ambao nilikuwa nawafanyia show. Ile siku nilikuwa jita Rastaman Vibration, yes, you listen me, listen me. Me I gotta look for money for raise me picnic there. Hao sasa nikiona tu hiyo mbwaya chaji, najua ni hao. Anakuwa mbogi yangu. Naenda saa ingine pale hivi katika TikTok, katika Facebook, napata tu ameniandikia tu Rapcha kuzamba, Rapcha kuzamba. Najua ni mtu wangu kutoka mbali mbali. Big up all my fan them, from 20, 30 years ago I do this thing now because Gladys Mutheu umeandika it is your facial expression. It is your facial expression. Lewis umeandika noma sana. Yes, noma sana. Hakuna mchezo. Haya, let's get to today's business. Hiyo ilikuwa tu a short introduction for the people ambao you're new to this kind of thing. So we get into another one, another one, another one, another one. Haya, sawa sawa basi. Unajua mimi ukinipata wanga lazima nichukue a lot of information. Yes, nilikuwa nimepata message hapa, ndio najaribu kuangalia. By the way, before hata nipate hiyo message, kuna watu wengi sana ambao wana comment about the stand ya microphone. Hiyo namba unaweza weka kitu hapo ndani, unajua chochote, hata kama ni 10, hata kama ni 20, unaweza weka kitu hapo. Badala uanze kuchekelea, uanze kusema hiyo ni ugata. Mimi nakwambia huyu jamaa kutoka ile sikiliza kumsikiza jamaa na kuangana ugata ngine hiyo ni ugata.
Badala ya kunienjoy hivyo tu kwa kitu bana, nataka kuchukua brand new mic stand, nataka ku upgrade studio, nataka kuonekana niko sawa. Unajua nataka hii studio yani mahali saa ingine hata naenda huko juu kabisa, manyumba ya juu yani mahali unaona yani Islando yote unaiona huko nyuma yani vio. Naweza taka studio kama hiyo, lakini sasa hii bado hela hamna. Kwa hivyo usije ukaanza tena kucheka. Wewe fanya mambo yako, ulikuwa kucheka sasa wacheka bana, fanya mambo yako wewe. Nini wewe? Nini wewe? There's a guy. Huyu jamaa namba yake ni ya Qatar +974. So ndampigia direct on WhatsApp sababu hatuwezi wasiliana ki Kenya. Alinitumia a very interesting message. Niambia ni aje Rapcha, big fan. Nilikuwa nataka you prank my friend. Of course nikamwambia ndakuvutia. Hiyo ilikuwa masaa yangu ya kulala, nikamwambia ndakuvutia. Sasa basi umeniambia huko Kenya, listen to your podcast when I'm in the office, makes my day and my work much better. Endelea namna huyo. Sawa sawa basi, wacha nipigie jamaa straight out Qatar. Sasa ndio ujue sasa Chizzi sasa. Chizzi Podcast sasa tunaenda msa. Msema nini? Qatar. Wewe. Chizi tunaendanga masaa. Unasikia vile simu inalia? Haya. Sikia vile simu inalia wewe. Sikia vile simu inalia wewe. Ai. Sikia vile simu inalia wewe, yani inaenda ngambo yani. Chukua simu hata jina hata. Chukua simu bwana. What is not happening bwana? Chukua simu. No answer. Let me try again. Hello.
Hello?
Yes sir.
Rapcha, unanisikia?
Mambo namna gani? Nakupata vizuri sana kabisa. Mimi ni Rapcha Sayantist hapa hivi ni Chizzi Podcast ndani ya Chizzi Call Center.
Ah,
Yes sir. Qatar kuko aje?
sawa, joto ndo imeanza sasa, ndo tunang'ang'ana.
Ndio mnang'ang'ana. Kwanza wacha tuanze na majina kwanza.
Mm.
Huku nipatie jina yako na WhatsApp yako nimeona haina jina.
Mi naitwa John ama kwa same town niita JJ.
Wase ukuita JJ.
So wale mafans naambia wa watch Chizzi Podcast watasikia watajua ni JJ.
Aya, sasa. So JJ, nimeona message yako hapa.
Ah,
Umesema prank my friend.
yeah,
Umeniandikia namba hapo. So tell me about your friend. Huyu beshte yako. Because mimi si unajua hapa hivi katika Chizzi Call Center nakuaga na kitabu na kalamu na karatasi. Si unajua hivyo?
as upate all the details.
Sasa nikichukua information zote. Yes. Sababu kwanza niambie ubeshte yako mnajuanaje?
Ubeshte yangu tumelelewa naye tangu tuko watoi South B. Then mi si nika fly majuu. Ye akahamia Karen. So kuhamia Karen ndo tumekuwa saa tukilink na maboys wangu wengine akiwa Karen, nikirudi Kenya yani.
So amehamia Karen na Maparo ndo alihamia Karen.
Maparo yani.
Oh, so Maparo akaenda Karen, yeye pia akaenda Karen, straight out of South B.
Eh, eh,
Aya, sawa sawa basi. So unataka tumprankaje? Sasa unajua mtu wa Karen, unajua lazima mtu wa Karen, you know, wewe unaelewa.
sasa ni mse wa South B ako, unajua you can only remove the villager from the village but you cannot remove the, unaelewa.
Oh, bado wako na umuta.
Eh.
All right. Sasa basi, he's your friend, unaweza niambia unataka tufanyaje?
Sasa tumekuwa tukisumbana naye tukimwambia focus aachane na mavitu. Unaona amekuwa akienda base inaitwa Blacks.
Mavitu unamaanisha madawa?
Yani ke unaelewa yani a reform yani.
Kuna hii base anaendanga Blacks.
Blacks hapo.
Inaitwa Blacks hapo Karen.
Hiyo iko Karen, haiko South B.
Iko South B. But saa zingine yo huenda South B kupatana na wasee.
Aya, sawa. Oh, sawa sawa.
So pia ukiweza include ulikuwa unamwangalia akienda South B, juu alikuwa South B last week.
Oh, alikuwa South. Ah, ni jamaa tu matei, mafegi, mashada, manini, yani kila kitu.
Pana ni tu ngwai na keg hizo tu yani. Hiyo ndo tunataka.
Ongwa ina keg. Aya, sasa oh, ama ameanza kuwa worried, ameanza kuwa addicted.
Sasa tunataka focus juu unajua tena miaka inaenda.
Kweli.
Na unajua kuna miaka zingine ukiwa kwa parojo inachoma.
Kweli, miaka ni kama ngapi?
Tuko 25 si wote.
Ah, thank you very very much. JJ, si ndio? JJ, wacha nijaribu. No, umenitumia mbana yake ya Kenya. So wacha nijaribu juu chini. Nione kama nitampata. Nikimpata tuone kama ataweza kuacha mambo ya madawa. Unajua hapa ni prank calling na pia ni kufundishana bado.
So my main thing nataka tu yani umuoneshe ni kama mlikuwa mnamuobserve because unajua Karen ni place yani haufai kufanya vitu kaa hizo. So at least aingizie baridi, unajua kuja kutuambia hiyo story, tutajaribu kumwambia wenyewe, si unaona wamekufuata nini, yani sort of hivyo.
Oh, hautaki nikimalizia nimwambie ni prank? Unataka ibaki tu hivyo?
Sitaki, nataka yeye yani aingizie kidogo, yani unisaidie, hiyo nimekuja na usaidie, unisaidie yani.
Aya, sasa wacha tujaribu basi. And then wacha tuwapata chukua simu pia.
Sawa. Sawa, utanistua basi.
Nitakushtua very very soon.
Sawa.
Aya, aya, aya. Aya, ya. Thank you very very much. Amenitumia jina yake, tutaangalia tumpigie alafu tuangalie katika Truecaller. Naitwa namna gani? Truecaller, wewe unaitwa namna gani wewe? Truecaller, unaitwa namna gani? Kula. Oh, yes, thank you very very much. Copy number, umenitumia namba, copy, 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 copy. Rocha, Rocha, copy your number, copy, copy one. Copy one, copy one. Manuel Mutiso Mwanza. Halo.
Halo,
Habari gani?
nzuri.
Naweza kuongea na Emmanuel Mutiso Mwanza?
Mimi unaongea naye.
Wewe ndio Emmanuel Mutiso Mwanza?
Eh,
Mimi naitwa Sing'oei.
eh,
Naitwa Sing'oei, nafanya kazi Nairobi area. Mimi ni OC Crime pande hiyo.
eh,
Mimi ni OC Crime pande hiyo. Kazi yangu ni OC Crime ni na deal na mambo ya criminal katika ofisi ambayo imetoka kwa ground.
eh, eh,
Nilikuwa nataka nikuulize mambo mbili kabla tujue ile kitu ambayo tutafanya. Unajua siku hizi katika enforcement tunaongea kwanza, alafu ikishindikana hakuna kitu kingine ambayo inaweza kufanyika.
eh,
Si unaelewa?
eh,
Kuna wakati ambao ulikamatwa na ukatoroka. We Emmanuel Mutiso Mwanza ukatoroka katika gari, ulikuwa umekamatwa na bangi hapa maeneo ya Karen. Si ni kweli? Ulikuwa umekamatwa ama ulikuwa hujakamatwa?
eh. Sikumbuki kila siku, najua niko na shida lakini.
Ah, uko na shida, si ndio?
Niko na shida.
Ah, unajua tumekuwa tukitrack wewe. Kuna wakati umeenda South B. Hiyo wakati siku kama 5 6 imepita. Kuna wakati umeenda pande hiyo. Sababu unajua tracking yetu iko sawa.
Eh,
Hata ukisema uongo haina shida, tracking yetu iko sawa. So nataka tu uniambie ukweli sababu before we activate on the ground, lazima kwanza tujaribu on hapa katika digital.
eh,
Tujaribu kidogo alafu sababu ile kulingana ile report ambayo iko hapa juu ya meza,
eh,
sitakutanganya Bwana Mutiso, ile report ambayo iko hapa juu ya meza juu yako ni kwamba umekuwa ukisafirisha madawa especially bangi kutoka South B unaleta Karen, na ukifika Karen kuna mahali inaitwa Black. Hapo mahali inaitwa Black unakuja hapo unaanza kuuza hapo, una distribute. Tumepata complain kutoka hata mawakili ambaye amefanya kazi katika nchi hii anaishi Karen, anasema una distribute dawa pale. So hizi kesi ndogo tafadhali.
Naweza kuwa na lawyer.
Eh?
Naweza kuwa na lawyer.
Unataka kuwa na lawyer?
Eh,
Oh, kwa hivyo unakubali ambao unafanya kitu kama hii. So unataka wakili akutetee.
juu ni wanyekelea tu kila kitu manze.
Eh?
Mimi sifanyi hizo vitu manze.
Ufanye kitu kama hiyo?
Eh,
Because unajua tuko na CCTV. Unajua namna hiyo? Unajua Karen kuna CCTV?
eh, eh,
Ah, unajua haina haja nikutaka. Unajua South B kuna CCTV? Ama unafikiri hakuna CCTV?
eh. Ah, mi siogopi bro.
Au uko ndio? Kwa hivyo unataka kuuza matawa alafu auogopi.
Eh, mi nataka mi siwi madawa. Mi siwi madawa.
Ah, ndio nasema sababu hii report mimi naandika report.
Eh.
Mimi niko kwa ofisi, kuna watu wako kwa ground.
Cheki, cheki.
Mimi sita utaniona sura yangu nikitili na wewe, utatili na ile watu ambaye anakuja ground. Mimi niko ofisi najaribu kuongea na wewe kama mtu mzima.
Ah, cheki, acha nitakuja basi, nikuje lini?
Nairobi na
Tuongee basi. Juu mimi hakuna kitu, mimi hakuna makosa mimi hufanya. Na nitatafuta lawyer na after nikusue.
labda nikutume Karen. Sasa nimekwambia niko Nairobi area.
Actually I want to sue you manze. Juu ni nini umenyekelea?
Labda nikutume Karen, labda nikutume Karen, mimi niko Nairobi area.
Hii ni nini umenyekelea? Ah, eh, eh.
Unasikia? Mimi niko Nairobi area. Labda nikutume Karen kwa police station Karen. Kuna ofisa anaitwa Julius hapo.
Ah, cheki mi niko rada, mi I'm ready, I'm ready.
Sikiliza, kuna ofisa anaitwa Julius hapo Karen.
Cheki, I'm ready, I'm ready and hata nataka sina fare, nikuja hadi mtaani.
Kama unaweza kujipeleka ni sawa.
Niishi Karen.
Unaweza fika Karen police station.
Hapana, nikuja hadi mtaani, sina fare, nikuja hadi home.
Unataka tukuje mpaka nyumbani?
Nikujie na nitakuwa na lawyer. Na kwanza nataka nikuwa na lawyer. Nataka nini wasu, nataka pesa hadi. Juu what hii ni nini wanyekelea? Ati nauza bangi.
Kwa hivyo uchai kuonekana black.
Mimi niuze ai buda, niuze bangi.
Uchai unafikiria ni mchezo hapa?
Ah, no no no, umesema nauza bangi.
Unajua sisi hatuna maneno.
Umesema nauza bangi.
Sisi tuko na ushahidi hata ya kotini. Usikututishe na wakili hapa. Tuko na ushahidi, tuko na CCTV.
Ah, sawa. Ah, sitaki kuongea mingi.
Kuna watu ambaye amekamatwa hapo Blacks.
Juu mi hadi nasikia nahisi kwangu nasikia umenikosea heshima. Nacheki.
Kuna watu ambaye amekamatwa ametaja jina yako.
Ah,
Emmanuel Mutiso.
nasikia umenikosea heshima lakini so kwa hivyo
Kuna watu amekamatwa hapo Blacks anakuchua vizuri sana, unakuja hapo kufanya ile kitu maana unakuja alafu unakuja kutisha mimi na wakili.
umesema
Unataka kunitisha na wakili? Unataka kunitisha na wakili? Unataka kunitisha na wakili mimi? Kwani sheria
sikutishi na akili. Lakini nataka uniheshimu manzee jo. Mi ni mtu nimesoma jo. Wewe ni karao manzee.
lazima
Sawa.
nauliza, unakataa kunijibu maswali because this call is being recorded. Unakataa kunijibu maswali ili nakuuliza.
Ah, ah,
Hii ni allegation ambayo tumeletewa kwa ofisi. Mimi hapana kujua wewe. Mimi na ile kitu najua namba yako na jina yako.
ah, sawa.
Mimi hapana kujua wewe.
Lakini mbona unaniambia mbona unaniambia unauza kwanza unanitishia unaniambia unauza bangi.
Wewe unaniambia nimekuwa, mimi hapana kujua wewe. Mimi nimekuambia ile kitu nimeambiwa niulize. Na hiyo ile kitu imeripotiwa, ile kitu
Mimi niuze bangi? Mimi mnyonge niuze bangi?
wacha umeshawahi kuhandle tower?
Hata sina pesa, umesema unajua hata umesema unanitrack, umeangalia mpesa yangu. Iko na pesa ngapi sasa hii? Inaingianga pesa ngapi? Si mmekuwa mkitrack?
Yes, tumekuwa hatuwezi kudiscuss finances.
Inaingianga pesa ngapi? Inaingianga pesa ngapi? No, so sasa unaona.
Hiyo sababu hiyo sio ile kesi ambayo tuko nayo. Tuko na kesi ya criminal, hatuko na kesi ya civil ati mambo ya pesa umekataa kulipa mtu.
Eh,
Si tuko na kesi ya dawa ya kulevya.
ah, sawa, sawa.
Hiyo ndio kesi ambayo nataka kufanya na wewe. Umesema tukuje nyumbani.
Labda hiyo tunaweza ongea sasa manze. Hiyo nimefanya makosa.
Wewe mwenyewe umekataa katika live recording ya polisi, umekataa, umesema hujawahi kugusa dawa ya kulevya. Hakuna CCTV ambayo inakuonyesha ukiele.
Lakini siwezi kumbuka manze. Unajua niko na kitu inaitwa schizophrenia. Hadi niko na daktari, nikaweza kuonyesha bila ya inaitwaje hizo vitu manze. I have mental problems man. Siwezi kumbuka vizuri.
Ndio maana nimekupigia sababu nimekuambia niko kwa ofisi.
Eh,
Sasa nimekupigia ndio kama iko shida ile watu ambaye iko ground niwaeleze hii mtu ambaye mnanieleza.
eh, eh, eh. Hakuna shida. Hakuna shida. Ah, sina
Sababu unajua hii area ya Karen.
hasira.
Si, umesema uko na ugonjwa gani?
Hapana, nakuelewa. Nakuelewa manze.
Hebu nieleze ugonjwa ambao uko nayo.
Schizophrenia.
Skisko ni ugonjwa kichwa ama ni ugonjwa gani ya kifua?
Eh, ni ugonjwa wa kichwa.
Ugonjwa ya kifua.
Kichwa, kichwa, kichwa.
Oh,
Najiamini mimi ni Mungu, nacheki.
sasa hii ugonjwa inafanya unatumia taa ama ni namna gani? Sababu tunataka kuelewa shida ya mahali iko kabla tu swing into action.
Eh?
Tunataka kuelewa mahali shida iko.
Unajua mimi napenda tu kujichocha manze, hakuna kitu mtu anaweza niambia yazini. Mimi najifanya mimi ni God manze jo, unacheki hadi vile nilikuwa nakujibiza. Eh, unaona manze. Lakini mimi sitaki nini mashida yote afande tafadhali.
Ile kitu naweza nikakueleza. Wacha sasa nikueleze.
Mm.
Sababu unaona mimi kazi yangu nimekuambia ni kwa ofisi. Nimekueleza namna hiyo.
Eh, eh,
Mi nafanya kazi kwa ofisi, kama kuna kitu yote kwa ground iko hata ambaye anafanya.
mm,
Ile kitu naweza nikakueleza hii mambo for example mahali kama hii plug, mahali imeandikwa hapa hii plug.
eh, eh.
Usijaribu kwenda hapo tena, sawa? Tuelewane.
Sawa sawa.
Na hii mambo ya kwenda South B ukirudi inafanya inaanza kuchunguza huyu kijana anafanya. We unaweza kutulia kwanza kidogo hata kama miezi 6 bila kuenda hapo mahali wanatumia hiyo matawa nini pombe kama hiyo. Alafu hii mambo ikienda chini nitakupigia tena nikwambie kesi yako alitupilia mbali, waliacha hiyo mambo.
Eh.
Sababu na naona wewe ni kijana mdogo na umeniambia umesoma, yeye haina haja mama kesi.
Sawa afande, sawa afande, nitafanyaje sasa? Sawa, nimekusikiza, nitafanya hivyo. Nitafanya hivyo.
Nasema mambo ya matawa kwanza achana nayo. Hata kama ni wewe unatumia, hata kama ni pombe unatumia, hii kesi kwanza iweze kamilika, sawa?
Mm, mm.
Mimi najaribu kukusaidia vile kesi inaweza kamilika, sababu wacha nikueleze Emmanuel.
Sawa sawa. Mm, mm,
Hii kuna watu amekuja hapa katika Nairobi area.
mm,
Hao watu si watu wadogo, ni watu ambao wanaishi pale Karen.
mm. Eh, mm.
Kuna mtu mwanasiasa mkubwa sana amekuja kuleta complaint. Sasa tukashindwa. Hii watu ya Karen ni watu wanajuana, ni community moja.
Sawa sawa sawa.
Sasa tutafanya namna? Hatuwezi kuja kukamata mtu kabla hatujauliza, labda ni uongo, labda ni ukweli.
Mm, mm, mm,
So kama hiyo mahali kama hiyo plug usiende, kitu kama tawa hiyo pombe wachana nayo kwanza kwa muda kitu kama miezi 6.
mm, mm, mm.
Alafu sasa hiyo nitakupigia simu baada ya miezi. Nitakupigia simu alafu nikwambie hii kesi kama wametupalia mbali sababu tu, yes.
Ka how long hivi? Hivi najua sasa, unajua mimi hata mimi najua nishaipatana na hawa watu mtu nishaipatana na DCI ananiambia hii kitu napigana na ujanja nze. Sana cheki.
Ndio nakueleza kwa wakati huu wachana nayo kwanza.
Na
Alafu imalize miezi kadhaa. Sababu unajua unaona hii area ambayo unaishi, wacha nikwambie ukweli Emmanuel.
mm,
Watu wale hapa ni watu wanachuana mpaka na president. Tunatuletea shida sisi sasa tunaanza kuambiwa tufanye kazi na kesi inakuja kwa mkubwa.
eh, eh, mm,
Hata si mimi mwenyewe, kesi imekuja kwa mkubwa hapa.
eh.
Si mimi nimeitwa nasomewa kama mtoto, ndio nakupigia simu na kubembeleza. Wachana na hiyo mambo ya tawa kwanza.
Nakuelewa, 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 nakuelewa.
Wachana na hiyo mambo ya tawa kwanza hapo Karen. Sababu nyinyi ni watu heshima katika hii Kenya hii. Ni sawa?
Sawa, sawa.
Asante sana. Nitakupigia simu hata kama ni hii wiki nakuja nikueleze. Ni mimi hii kesi nataka itoke. Sitaki kesi ya Karen ya tawa hata kidogo.
Mm, sawa, sawa, sawa.
Asante sana Mutiso. Mungu akubariki.
Ah, pia
Hiyo tawa utaacha, si kweli?
nitaacha, sawa.
Asante sana.
Ah.
Yes, ai wewe, ai Mungu wangu, unapenda hii kazi. Ai, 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 napenda hii kazi, napenda hii kazi sana, napenda hii kazi sana. Sasa the mission ambayo nilikuwa nimepewa ni kumake sure kwamba huyu kijana aguzi dawa tena, kumtisha kidogo. So wacha nipigie arifu yake nimwambie tumemtisha kumtisha. Yeye mwenyewe atamwambia ilikuwa prank because jamaa alikuwa ameanza mambo mingi. Hey, you are going to see fire. Have you ever seen fire? We are going to little fire. Wewe unajua Rapcha Sayantist. Unajua Rapcha Sayantist. Cha mchezo bana. Sisi tunapelekana rukutu rukutu na hiyo rukutu rukutu. Nakwambia hapa mambo ya lawyer. Unaambia mambo ya lawyer, mambo gani lawyer wewe? Gani? Haya haya. Yeah. Yeah, brother man.
Nimeona tu hii call nikaanza tu kucheka. Kumeendaje?
J J J, hey, mtu wako ameingia baridi. Hai. Ai ai, acha nikushow vile kumeenda. Of course sijamwambia ni prank vile uliniambia, but tumemwambia ako under surveillance.
Eh, basi
Alikuwa ameanza story mingi ati yeye maloya, lakini kuona sisi hatu back down kama force, tukamwambia kesi imeletwa na wazito kutoka hiyo area ya Karen, si yetu.
eh,
Kwa hivyo si sisi ana kesi na sisi, akaona hapa ni ngo.
eh,
So tumemwambia stay away from drugs for like 6 months.
eh.
So I'm hoping that ataanza kuona ni kama mambo imeanza kunuka and then I'm just hoping that. Sio kama utamwambia aliprankiwa ama utalenga.
Later on tunataka after ametuambia maybe tu tutamwambia, hey, unakumbuka ile siku ulipigiwa na unaona, but I hope by that time
Lakini si ndaiweka YouTube. Si atasikia.
acha tu tuone like, but I hope tu ata like have a meeting with her, ataji unaelewa.
Ah, oh, yeah, wacha hii tuache hang hivyo. Abaki gitu akijuaga tu ako under surveillance. Tuone kama anaweza change.
Alafu yeye ni anafanya Anafanya civil engineer, yeye si lawyer.
And then akichange utamwambia eh? Azizi, nimesema tu ametuambia ako na maloya.
Oh.
Ameanza kutu nini juu nimemshow tuko stenje. So akaanza kusema ati ako na maloya nini atatusue vitu kama hizo. So ameingiza baridi, ukisikia mtu anasema mambo ya kusue ameingia nje.
Oh. Ni sawa lakini
So wacha afikirie mambo ya kusue, ache kufikiria mambo ya dawa ama ni aje?
Hiyo itakuwa imemsaidia.
Haya sasa manzie JJ, thank you very much.
Sawa.
Manzie nimeshukuru sana.
Endelee hivyo hivyo Rapcha.
Manzie nimeshukuru sana bana. Unajua call kama hizi, hii si prank ya kawaida because ni prank ya mtu mwenye ako na shida. We want to make sure that tumesaidia because pia mimi nilikuwa addict na I know man, I know. Ukiniambia mambo ya addiction I know brother.
Unajua ukiona maboys wote wamefocus, mmoja tu ndo amebaki, inabidi umsukume, nyi wote ndo msonge mbele.
Ah, kweli kabisa. Sasa JJ, thank you very much bro.
Ni sawa.
Na ningeomba kama ungeweza kushare pia hii link ya Chizzi Podcast with your friends in Qatar because hizi maprank zinasaidia wasee wengi sana. Hata kuna msee juzi pia tulimpatia advice, alikuwa anafanya divorce, unajua stuff like kama hizo. So tunapataga serious na pia tunapataga pia call za kawaida tu.
Mi ushare, nimeshare pia ile ya ule msee wa nguo, ile ulimstua.
Ah, ule John Saga.
John Saga. Hiyo ilinibamba hiyo.
Ah, sasa hii itakumaliza zaidi. Wewe ngoja ngoja, hii itakumaliza mbaya. Wewe make sure umecomment hapo chini uambie wasee mimi ndio ule msee.
Sawa sawa.
Aya, so thank you very much my brother.
Sawa.
Okay, sawa, asante. Kakubambe Qatar.
Oh, sawa.
Okay, poa. Yes. Hivyo ndio kunaendaga. Hii inaitwa Chizzi Call Center. JJ brother yake anaitwa Emmanuel Mutiso Mwanza. Mutiso Mwanza ni addict wa bangi na keg. So tulikuwa tunajaribu kumchange kidogo. So tumemtisha kidogo. Akaya akifikiria anatishwa ache kufikiria mambo ya madawa because it's all mental. Because mimi nilikuwa addict. Nilikuwa addict wa pombe, yani I was living a bad life. I was living like an animal. So ukiweza kufikiria mambo ingine kwa akili, utoe ile pombe inakusaidia saidia pia kidogo. Anyway, thank you very much for watching that video. Hii ni Chizzi Call Center. Kama kuna mtu yote ambaye unaweza taka, unajua tu prank, ama unaweza taka tusaidie, ama unataka anything you want, Chizzi Call Center, the number is there. Kindly send the message on WhatsApp ama text message. Usinipigie, nimerudia mara 100, usinipigie tafadhali. Tuma message, I'm going to reach out and then nikireach out tutafanya kweli. Au pia unaweza pia ni reach out pia via social media. Niko on Facebook Rapcha Sayantist, niko on TikTok Rapcha Sayantist, na pia niko on Instagram Rapcha Sayantist. The spelling to my name is Rapcha na Scientist ni Sayantist.